Gavana wa Kirinyanga Ann Waiguru yuko mbioni kusaka njia zozote zile kuhakikisha kuwa ameweka mikakati yoyote ile itamuokoa ili asiondolewe mamlakani kupitia seneti. Ngoma yake ikionekana kukwama japo kwa muda kutokana na jinsi mswada wake utakavyoendelezwa kwenye bunge la seneti.
Ukiona kama itakuharibu, itakuharibu.
Ripoti zimearifu kuwa maseneta kadha wa kadha wanafanya majadiliano na mkutano utakuwepo kujadili jinsi watakavyopendekeza kuendeleza mjadala Jumanne ijayo, wakati ambapo swala hili litakuwa likizingatiwa na maseneta.
Well, it is true a recommendation has been done by HBC today concerning on how the impeachment of Governor Waiguru should proceed on Tuesday. But that decision will be communicated on Monday once we have the order paper.
Vile vile ripoti zikiarifu kuwa tayari Waiguru amefanya mkutano na kinara wa ODM Raila Odinga jinsi atakavyoponea kwenye swala hili zima. Hata hivyo, Odinga kwenye barua kwa vyombo vya habari asema nikinukuu, nilikutana na Waruguru, mwakilishi wa kina mama Laikipia, na wala sio Waiguru kama inavyodaiwa, mwisho wa nukuu.
Waruguru yule ambao wanasema watangatanga alienda kwake. Watu wako sema Raila amejoin Tangatanga. Unaona? Wabunge wa Tangatanga wamekuwa wakienda kwake. No complaint. Ukichukua kama Waiguru now she's in problem. Sasa kama kweli Waiguru Ann yuko corrupt, kwani Raila ndio anasafishanga watu ambao wako corrupt? Yeye ndio ana clean, yeye ndio ana sanitize.
Bunge la Seneti litakapojadili ni njia ipi mwafaka itakayotumika, basi Waiguru atakuwa na kibarua cha kujua ni vipi atakavyojinasua kwa njia hizi.
Senators will be given the option to choose a committee on Tuesday. They will vote. Those who support a committee will support it. Those who support plenary, they will make a decision on Tuesday.
Waiguru kama alikuwa involved kwa corruption, hiyo sasa ni maneno ya watu wa Kirinyaga na evidence ambao watakuwa wamepeleka wapi? Kwa Senate.
Daniel Kariuki, K24, Wikendi.